Video yetu ya leo inaanza, kuna mwanaume anamtesa sana mke wake na hamruhusu hata kula chakula. Mwanamke anaingia hotelini na mume wake, anaenda kumgonga mtu ambaye alikuwa yupo pembeni yake na mtu anachafuka na machakula. Wakati huo mwanamke pembeni alikuwa ameandika karatasi limeandikwa help, yani naomba msaada. Ina maana yule mtu angeona lile karatasi moja kwa moja angejua huyu mwanamke anahitaji msaada, kwa hiyo nimsaidie. Inawezekana katekwa ama inawezekana ananyanyaswa. Kwa hiyo kinachoenda kutokea, mwanaume anakuwa mkali kwamba mke wangu amekuomba msamaha na unajifanya haumsamei, kwa hiyo unataka nini? Kama unataka matatizo sema. Basi jamaa kwa sababu alikuwa ni mstaarabu anasema okay fine, sihitaji matatizo, naomba muondoke tu, mimi niendelee kula chakula changu hapa. Basi mwanaume akawa anajifutafuta pale, anajiweka mwili sawa kwa sababu alichafuka na chai. Upande wa pili mwanamke anachoomba ni kwamba yule jamaa alione karatasi ambalo ameandika help ili awaze jinsi gani atamsaidia huyu mwanamke, kwa sababu mwanamke ananyanyaswa sana na mume wake. Mimi na imani hichi kitu kishawahi kutokea. Je, ulifanya maamuzi gani? Kwa hiyo kupitia video hii, kama utapitia unyanyasaji wowote ule, basi jifunze kupitia video hii ni jinsi gani unaweza ukasaidika ama ukapata huduma ya haraka bila hata kupiga kelele. Kwa hiyo mwanamke macho yote yakawa kwa jamaa, anaangalia, je, ataliona lile karatasi? Jamaa katika harakati za kujifuta lile karatasi hakuliona, akaja mhudumu akawa anatoa vitu vichafu mezani, akalitoa na lile karatasi. Bana we, mwanamke akachoka. Jamaa akagundua kwamba mke wake anatizama sana kule ambako yupo yule mwanaume aliyemwagia chai. Akasema, unaangalia nini kule? Mwanamke akajitetea kwamba yule pale ambaye nimemwagia chai ananitizama sana mimi, kwa hiyo naogopa. Jamaa akanyenyuka akamfuata tena jamaa kwamba wewe, naona unamtizama sana mke wangu, haya nitizame mimi, unataka nini? Unataka ugomvi? Jamaa akajishusha tena akasema, hapana, sihitaji ugomvi na wala nilikuwa simtizami mke wako, nilikuwa nakutizama wewe. Kwa hiyo jamaa alivyomfuata yule mtu, mwanamke akachukua lipstick tena akaandika katika tishu kwamba SOS. Hichi ni kifupisho kama unahitaji msaada wa haraka kwa wenzetu walioendelea. Hii wanaifupisha badala ya kusema save our soul. Ina maana ukimwandikia mtu SOS ni sawasawa na ukamwambia help, ama ni sawasawa na ukamwandikia help. Kwa hiyo mwanamke akaandika lile neno SOS ikimaanisha save our soul, yani saidia nafsi yangu, saidia nafsi zetu. Kwa hiyo aliamini kwamba akimpa mtu ataelewa nini ambacho anamaanisha. Mhudumu akaja kuwasikiliza pale, jamaa akaagiza chakula kwamba mimi niletee chakula fulani. Mwanamke akahitaji kuagiza, jamaa akakatisha kwamba hapana, mwanamke wangu hali hana njaa. Wakati huo mwanamke alikuwa na njaa kali sana, pembeni yake ana mtoto mdogo na inatakiwa amnyonyeshe. Mtoto mdogo analia kweli, analia sana. Mwanamke hana msaada, hajui atafanya nini. Mwanamke wa chakula akiwa anaondoka, yule binti ambaye ananyanyaswa akamuita akasema, chukua na hii tishu takataka kaitupe. Mwanamke akaichukua ile tishu kuiangalia, akakuta kuna neno limeandikwa SOS ikimaanisha help ama nisaidie. Kwa hiyo moja kwa moja akajua kwamba huyu mwanamke anahitaji msaada. Akiwa anaondoka akamfuata yule ambaye aligongwa mara ya kwanza na kumuuliza, umewaona wale pale wawili, kwamba kuna shida gani pale? Je, ile meza iko salama? Kwa sababu mwanamke ameniandikia SOS, anahitaji msaada. Kwa hiyo tufanye haraka sana tumsaidie, ikiwezekana tuite askari waje kwa ajili ya kutoa msaada. Mwanamke wakati huo mtoto wake analia sana, akamwambia mume wake kwamba naomba nikamnyonyeshe mtoto, analia sana, atakuwa anajisikia njaa. Basi jamaa akagoma. Mwanamke akahitaji kutoa nyonyo pale pale mbele za watu ili amnyonyeshe mtoto wake. Jamaa akammind sana kwamba unatoaje titi hapo wewe, nenda kamnyonyeshe sehemu private, nenda kamnyonyeshe sehemu private wewe. Mwanamke akamchukua mtoto wake moja kwa moja hadi chooni kwa ajili ya kwenda kumnyonyesha. Akiwa uani kwa mara ya kwanza, akaja yule jamaa ambaye aligongwa, akamwambia, pole sana mama, najua unapitia matatizo mengi sana, nina imani unapitia matatizo makubwa, kwa hiyo usijali, sikuogopeshi, nimekuja kukuambia ukweli kwamba tumeita polisi na polisi watakuja hapa muda si mrefu kwa ajili ya kukusaidia. Mwanamke akafurahi, akashukuru katika nafsi yake kwamba kile ambacho alikuwa anakiomba hatimaye kweli leo kimefanikiwa. Akatoka uani akarudi pale katika meza ya mume wake.
Japokuwa ilikuwa ni kwa kuchelewa sana. Jamaa akauliza, ulikuwa wapi? Mbona umechelewa sana? Mwanamke akasema, nilikuwa natumia nguvu kubwa sana kumnyonyesha mtoto wetu kwa sababu sijala na sina nguvu, hivyo nikawa nimekunywa maji ili nimnyonyeshe maziwa yatoke. Jamaa alikuwa ni katili kweli kweli, alikuwa ni mtu ambaye hafai hata kumkumbatia. Ndani ya muda mfupi wakiwa wamekaa pale, jamaa anakula chakula, mke wake yupo kimya, ana njaa, hali chochote kitu. Polisi akawa anaingia. Jamaa anashtuka kwamba huyu polisi imekuwaje, ni nani kamleta? Akamuuliza mke wake, ni wewe umeita polisi? Amekuja kufanya nini hapa? Mke wake akamwambia, mbona simu yangu imeninyang'anya? Sina uwezo wa kumuita polisi, sijajua amekuja kufanya nini. Basi askari alipofika pale, akaenda moja kwa moja hadi katika meza yao. Akamuuliza mwanamke kwamba upo salama, upo sawa? Mwanamke akasema niko sawa. Akajifikiria, hakutaka kumchoma mpenzi wake. Akasema niko sawa, hamna tatizo. Askari akamwambia hapana, simama, nahitaji kuzungumza nawe kidogo. Jamaa akataka kukatalia kwamba mpenzi wake, mke wake asiondoke, lakini askari akamwambia mwanamke, simama, naongea nawe kwa muda mchache tu, unarudi kuendelea na shughuli zako. Akamchukua mwanamke wakasogea naye pembeni, akazungumza naye mawili matatu, akafahamu nini ambacho kinaendelea. Jamaa baada ya kushtuka kwamba mke wake amemchoma kwa askari, akanyenyuka, huyo anahitaji kukimbia haraka sana. Askari akaanza kumfukuzia yule jamaa wa kwanza ambaye alimwagiwa chakula, akaweka mguu, jamaa akaanguka chini. Askari akamkamata akasema, wewe mshenzi, sasa hichi ambacho ulikuwa unakifanya tukutane mahakamani. Mwanamke haitakiwi kumnyanyasa, unyanyasaji wa kijinsia ni kosa, hivyo utahukumiwa kutokana na kile ambacho ulikuwa unakifanya. Kila mtu alipenda kilichotokea kwa sababu mwanamke alikuwa ananyanyaswa na alikuwa hana sauti. Wanawake wengi hawafahamu kwamba katika sheria inawalinda sana dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Pale ambapo unafanyiwa unyanyasaji wowote ule, piga kelele, ongea, zungumza, jamii kusikilize, ikutetee, usikae kimya. Unyanyasaji haukubariki. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Kupitia makala hii nina imani kuna jambo kubwa sana ambalo umejifunza. Kesho na kesho kutwa kupitia video hii itageuka kuwa ni msaada katika maisha yako. Kama ulishawahi kunyanyaswa, niambie, ulichukua hatua gani? Ulichukua maamuzi gani? Mimi nakupenda sana, wacha niseme tu siku njema iwe nawe. Niachie maoni yako hapo chini katika box la comment. See you next time.